Karibuni kuna tukio moja ambalo linamhusisha mshtakiwa Frank Kigomba, miaka 31, Mhehe, mkulima wa kijiji cha Kisinga, ambaye amehukumiwa kifungo kwenda jela miaka 30 na fidia ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumbaka dada yake wa kuzaliwa. Huyu amezaliwa tumbo moja, mwenye umri wa miaka 15, ambayo ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka huu katika kijiji cha Kisinga, wilaya ya Kilolo na mkoa wa Iringa, majira ya saa 10 alfajiri. Huyu mtuhumiwa alikwenda chumbani kwa muhanga, kwa huyu aliyembaka, na kumuita kwa nia kumshawishi kwamba anakwenda kuingiza mbao kwenye nyumba ambayo alikuwa anajenga. Kwa hiyo baada ya kumuita akamkamata kwa nguvu ndani ya hilo pagala ambalo alikuwa anajenga na kisha kumvua nguo na kumbaka. Mtuhumiwa alikamatwa baada ya tukio na kufikishwa kwenye serikali ya kijiji cha Kisinga tarehe 5 mwezi wa kwanza, lakini kutokana na uchunguzi imebainika kuwa mtuhumiwa alishawishiwa na mganga wa kienyeji ambaye tunamfuatilia kuwa akifanya mapenzi na ndugu yake basi atapata utajiri, na alifikishwa mahakamani na kusomea shtaka lake ambapo alikiri na kuhukumiwa kifungo ambacho nimesema. Kesi nyingine mbili ambazo zilikuwa na mafanikio ni wilaya ya Mufindi ambapo kwa nyakati tofauti washtakiwa wawili wa kesi za kubaka, mmoja alihukumiwa kwenda jela miaka 30 na mwingine kuchapa viboko 10. Mshtakiwa wa kwanza alikuwa Naftali Changa, huyu ni Muhehe miaka 19, mkulima wa Kinyanambo B. Mahakama ilimtia hatiani kutokana na shtaka la kubaka mtoto mwenye umri wa miaka 4 mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2022 na kumhukumu kuchapa viboko 10 tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu. Mshtakiwa amepelekwa gerezani isipokuwa kwa ajili ya kusubiri kuendelea na adhabu yake. Mshtakiwa mwingine anaitwa Isaya Lucas, huyu ni Muhehe miaka 25, mkulima, alifikishwa mahakamani kutokana na shtaka lake la kubaka mwanafunzi wa darasa la 7 mwenye umri wa miaka 14 tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2022, na mahakama ilimtia hatiani na kumhukumu kutumikia kifungo cha miaka 30 jela tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu. Tumeendelea pia na misako mbalimbali katika maeneo mengi ambapo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 22 maeneo ya mtaa Mwangata, kata ya Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa, askari wako kwenye doria walimkamata Omari Mustafa miaka 36, Mbondei, fundi umeme, mkazi wa Mwangata C, akiwa na mali mbalimbali ambazo ni televisheni tatu ambazo mnaziona hapo, lakini pia alikuwa na televisheni tatu ambazo moja ni TCL inchi 65 na nyingine ni TCL inchi 32, lakini pia alikuwa na TV nyingine ambayo ni Bruhim inchi 50. Lakini hali kadhalika tumeendelea na misako na doria za barabarani kuhakikisha kwamba maeneo yetu ni shwari, na kwa ujumla hatujapata changamoto ya ajali kwa barabarani kwa kipindi hiki chote kwa sababu ya kuongeza ufuatiliaji katika barabara zetu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kupata taarifa za uhalifu kadri unavyojitokeza mapema iwezekanavyo, tuzichukulie kwa wakati pia. Na pia tunaomba ule utii wa sheria bila shuruti uendelee kwa madereva kwa kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanapita barabarani wanakuwa na ule udereva wa kujihami.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.